Nilikuwa nasema ongeza makofi zaidi ya pale. Na kuja na somo yenyewe nasema Mungu anakupeleka mbele, anakutoa mahali ulipo. Nilikuwa nafikiria utashangilia. Ile makofi yako nataka ipande zaidi ya pale. Kama unaiamini magonjwa yako iko inaisha. Kama unaiamini vita yako iko inaisha. Kama unaiamini ile madharau iko inaondoka. Kama unaiamini ile kizuio iko inaisha. Vile ile mikono yako iko inapigwa, ile mikono iguse pesa. Vile ile mikono iko inapigwa, ile mikono isalimie watu wakubwa. Vile ile mikono uko inaipiga, ile mikono ipokee upako ya kuombea magonjwa. Mimi nasema ipokee kibali. Mungu anakupeleka mbele, anakutoa mahali ulikuwa. Unaweza kuwa ulikuwa na madeni na deni zimekushinda kulipa, na uko na deni za nyumba lakini zimekushinda kulipa, uko na deni za wenyewe, lakini Mungu amenituma nikwambie, unatoka mwa ile viwango unaenda mbele. Ile maisha unaiacha leo, unaenda mwingine maisha. Sijue kama ulikuwa mumadharau gani, sijue ni nani alisema hautaendelea, sijue ni nani aliongea hautaolewa, sijue ni nani alisema hauwezi fanya kazi, lakini nakuja na uhakika wa Yesu nikikwambia unatoka hapo na unaenda pahali pengine. Unatoka mwa hiyo madharau na Mungu anakuleta nafasi ya heshima. Ukiongeza mene, ninaongeza kuhubiri. Ninasema ukiongeza mene, hiyo neno iwe yako, hiyo neno ivae mwili kwa maisha yako. Mungu akiwatoa kwa shida, manake majibu ya hiyo shida ni yako. Akikutoa kumadharau, manake heshima imeandaliwa kwako. Na Mungu akisema unaenda mbele, ina maana kuna vitu vilikuwa nyuma yako vyenye vilikuwa vimekufunga, lakini leo hiyo vitu ilikuwa inakufunga, Mungu anakuja iondoa kwa jina la Yesu. Leta mene zaidi ya pale. Leta mene zaidi ya pale. Yusufu anaweza kuwa kwao, lakini Mungu akiamua mtoe pale, Yusufu anapasha patikana munyumba ya kifalme. Haijali maisha gani au vitu gani haviendelee kwako, Mungu anapoamua kama achange maisha yako, aibadilishe, wote wenyewe walikuwa nakuona wanaonaka mabadiliko mapya kwako. Ninainua mkono yangu juu, Mungu aifanye kwako kwa jina la Yesu. Mungu anaposema anakupeleka mbele, ina maana ulikuwa hauna kazi, lakini unapoenda mbele kimaisha, Mungu anaweka kazi kwa mikono yako. Unapoenda mbele, labda ulikuwa na madharau, lakini Mungu akiweka heshima, anakutoa nyuma, anakupeleka fasi ya heshima. Kuko marafiki wengine Mungu anakuletea kwa sababu unaenda mbele, haurudi nyuma, unaenda. Yengine kiwango ya pesa utaigusa kwa sababu unaenda mbele. Wengine warafiki wapya Mungu atawaleta kwako kwa sababu unaenda.
Kuko ingine biashara Mungu anaweza fungua kwako, ingine kazi kwa sababu unaenda. Kuko ingine safari Mungu analeta kwako kwa sababu unaenda. Haurudi nyuma, kusonga mbele unasonga. Yengine nyumba utaanza ishi ndani kwa sababu unasonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Le rabe shitamande kiviwa edanika sutepa ora blede kefas. Sasa Israel ora idavegada sashava. Israeli walikuwa watu wa Mungu, na Mungu ndio mwenye aliwaahidia kuwapeleka muinchi yao ya baraka. Lakini pamoja na hii ahadi yao walipitia vita. Pamoja na Mungu kuwaahidia walidharaulika. Pamoja na ahadi yao ya kwenda Kanaani kukula maziwa na asali walipigwa vita. Pamoja na hii kubwa ya ahadi walikuwa nayo, walikuwa watumwa. Pamoja na ukuu ya unabii walibeba, kuna watu walikuwa na watusi. Unaweza kuwa na ahadi ya kuolewa, lakini bado kuko watu wanaweza ongea kama wewe ni malaya. Unaweza kuwa na ahadi ya kusafiri, wengine watakupinga, hawatakubali kama wewe utasafiri. Unaweza kuwa na ahadi nzuri ya kutumika, lakini wengi wenyewe wataongea kama hautapataka kazi wako. Na ile isikuvunje moyo, kwa sababu ni maisha ya kila mtu anapitia ile kipindi. Yaani kukuwa na ahadi ya Mungu haimaanishi kama hautadharaulikaka, haimaanishi kama hautapigwa vita. Ahadi ya Mungu inapokuwa, jiandae kwa vita. Mungu anapokuambia Kanaani ni yako, manake hapa katikati utapambana na Waamaleki, utaingia kwa vita Israeli. Kwa hiyo Mungu anapokuahidia gari, anapokuambia utapata kazi, anapokuambia utasafiri, elewa kama kuko vita hapo katikati yenye utapatana naye. Nota bene, andika hii. Kila kitu yote yenye Mungu atakuahidiaka, yenye Mungu atakuahidi, elewa kama inakuwa iko mikono ya mtu. Iwe nyumba, iwe kazi, iwe visa, iwe mchumba. Mungu anapokuahidia kitu kikubwa, ile kitu inakuwa iko mikono ya mwingine. Ni nguvu yako na maombi na neema ya Mungu ndio inaweza toa ile kitu mwa ile mkono, alafu inaingia kwako. Mungu anapokuahidia pesa, hiyo pesa inakuwa iko mikono ya mtu fulani, alafu ni maombi yako ndio sasa utaomba, Mungu anamkosesha amani, pesa inatumwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh raba, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu Mungu anawaambia hivi, niliwaidia kuingia wapi? Kanaani. Ambia jirani yako Mungu ni mwaminifu. Ambia vizuri, Mungu ni mwaminifu. Mungu anaidia wa watu Kanaani, na Mungu mwenyewe anajikaza ahadi aliyoongea au neno aliyoongea aitimize. Nataka tia mtu moyo, alichokiongea Mungu hautaingia muudongo kama hujaishi ile kitu. Alichokisema Bwana, hautakufa kabla haujaona hiyo jambo. Hey. Sometimes kuna wakati unaweza fanya dhambi, haimaanishi kama kitu yenye Mungu aliongea itatimiaka. Kwa sababu hawa watu walikuwa taifa ya nani? Ya Mungu. Lakini wakati walikuwa Misri, kuna dhambi walikuwa tu wanafanya, walikuwa wananungunika, lakini ile haikuzuia Mungu asitimize kitu aliongea kwao. Leta amene zaidi ya pale. Leta amene zaidi ya pale. So Mungu Anapokuambia kitu, hakikisha kama hiyo kitu utaionaka. Mungu akikuima kitu yenye aliwahi kuahidia, anaweza ua roho yako, anaweza itesa. Ili roho yako ifarijike, lazima uone kitu Mungu aliongea inatimia. Bwana atimize alichokiongea kwa jina, alete majibu ya ile kitu alipoongea kwa jina. Kisha hao watu sasa wanatoka, banaanza jiandaa kwenda Kanani. Biblia inaongea hivi, wakakutanana na shida. Sema shida, sema magumu. Hao watu wakapatana na magumu makali mpaka wakaanza ambia Moses, uturudishe, ungeturudisha hata kwenye tulikuwa kwa utumwa. Musa akawaambia, acha niongee na Mungu. Akaongea na Mungu. Mungu akamwambia Moses, usilie, lakini ambia wa watu waangalie wokovu yangu. Waangalie nini? Mtafsiri ingine, Mungu anaambia Musa, hawa watu wasinungunike, kwa sababu nilichokiongea nitakitimiza kwao. Labda Mungu ameongea pesa kwako, amewahi kuahidia safari, amewahi ongea utatumika. Nakuja na uhakika nikikwambia alichokiongea Bwana kitatimia. Iwe ni baraka ya nyumba, iwe ni safari, alichokiongea itatimia. Leturaketaba, kusafiri kwako kutatimia, kujenga nyumba kwako kutatimia, kufanya biashara kutatimia, kuolewa na ule mwanaume kutatimia, kusafiri kuta. Unaongeza mbele, Mungu aifanye. Unaongeza mbele, Mungu aifanye. Ora bekote pareda pro. Acha kuona mtu mwingine. Hakuna mtu mwenye anaweza kusaidia mwa hii dunia bila Mungu. Ila mimi nakuhakikishia, awe mama yako, awe dada yako, awe rafiki mlisoma nao, awe network nzuri, Mungu asipoingia kati, hiyo haiwezi kusaidia. Nota bene, andika hivi. Kila baraka yote yenye utapataka kwa mikono yako, elewa Mungu aliingia katikati, njoo ile baraka ikaingia. Hakuna mtu anaweza kuwa na roho ya kukupa kitu bila Mungu kumkosesha amani. Bongo. Mwanadamu anabaki mwanadamu na Mungu anabaki Mungu. Mwanadamu unaweza mwambia saizi nisaidie, anakuambia sina kitu na iko na pesa, lakini Jehova akiingia kati, mikono inafunguka. Mungu akoseshe watu wako amani. Hizo relation Mungu azikoseshe amani. Mungu aende pale awakoseshe amani mpaka wakukumbuke. Acha weka matumaini kumutu. Ukiweka akili kumutu utavunjika moyo. Weka akili yako kwa Mungu. Njoo Biblia inasema anayeweka tumaini kwa mwanadamu amela. Mtafsiri ingine atakuwa nafadhaika sana na utakuwa mtu wa mihali sana. Weka akili yako na matumaini kwa Mungu. Unapoweka matumaini kwa Mungu, Mungu mwenyewe anapita mbele. Kwa hiyo visikushtue siku moja rafiki yako unamwambia kusaidia, alafu anakuambia sitakusaidia. Na iko na msaada, lakini nakwambia sikusaidii. Hii mambo ya kimungu naweza ambia dada yako, niko na shida uitatue. Anakuambia na mimi niko na zangu shida. Mtu mwenyewe ulizaliwa naye unaweza mwambia nisaidie na kitu nitarudisha, lakini mwenyewe anapotazama maisha yako anasema wewe nikikukopa hutarudisha. Atirisi uende kwa mwingine, mimi nabaki na pesa yangu ili vita isiingie. Na ni mtu ulizaliwa naye. Anayekuwa na uwezo ya kugusa mwanadamu ni Mungu pekee. Basi basi hata kuweka tumaini aseme, oh, ule ananipendaka, ule ni mamangu, ule ni rafiki yangu. Usipopitisha Mungu mbele, Mungu apite mbele aguse roho, utaenda na mtakwazika bure.
Hata huyo daktari wako mwenyewe anakutunzaka, kuna wakati anaweza kupea dawa haitafaa kitu. Mungu asipoingia katikati unafariki. Yaani kila kitu kwa hii dunia mtu asikudanganye, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jo, Mungu anaambia wa jamaa, kweli nyuma ni Farao, na hata kama mnaona adui, lakini msikate tamaa, mimi Mungu nitawasaidia. Anawaambia vizuri, mtazame wokovu wangu. Mtafsiri nyingine anawaambia, mimi Mungu nina nguvu, so msione hawa maadui kwa sababu ni watoto kwangu. Hiyo shida yenyewe unaogopaka, kwa Mungu hajawahi ogopa. Hapana. Hiyo vita yenyewe tunaogopa ambayo tunapitia, kwa Mungu hajawahi pitia. Hiyo si shida kwa Mungu. Kwangu ndio mimi naona ni shida, ndio mimi naona ni mateso, lakini kwa huyu Bwana ni chini, ni ndogo sana. Hata siku moja usiwahi sikia huruma juu ya Mungu. Huko mambo naambia Mungu, nikiambia Mungu akinipa ndege, anipe gari ya juu, hii ni mingi, Mungu ataipata. Hapana. Wale watu wenyewe wamebarikiwa Tanzania, wamebarikiwa Amerika, wamebarikiwa Kenya, nao ni watu kama wewe. Yaani mulinyonya matiti moja kama hiyo yenyewe ulinyonya, lakini wao wanabarikiwa. Yaani mulitembea mkazaliwa kama wao, lakini wao wamejenga. So unatambua kujua aliyebariki huyu anaweza nibariki pia. Wacha kuwekea Mungu mipaka. Wacha kuwekea Mungu mipaka kwa akili yako. Mungu ni mkubwa. Kama wewe anakulisha, analisha wengine watu wako Rwanda. Kama wewe anakulisha hapa Kenya, analisha wengine wako DRC. Bado analisha wengine wenyewe wako Australia, bado analisha wengine wenyewe wako Mombasa. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa tu kama hii shida niko napitia, kuna mwingine iko nayo, labda yeye Mungu ameshaitoa kwake, ameshaiponesha, na kwangu itatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko nasikia ndani mwangu ni kama kuna shida Mungu atatatua leo. Mimi nasikia ni kama kuna magumu Mungu atatoa leo. Wakati uko naambia Mungu akulipie nyumba ya 10K na inakupeleka akili ya 15K, na kuko watu wenyewe wako naambia Mungu nina deni ya kulipa nyumba ya 100,000 na Mungu anawalipia, lakini bado wewe hii yako mpaka inakuima hata hamu, nguvu ya kuomba. Unatakiwa kuelewa kama hii shida niko nayo, kuna mwingine amewahi pitia na Mungu akaimaliza. So kwa hii yangu nayo itaisha. Hakuna kitu yote yenye iko hapa duniani yenye haina mwanzo na yenye haitakuwa na mwisho. No. Kila kitu yote yenye iliwahi anza, manake pia iko na mwisho, itawahi isha. Ukipitia mateso leo, manake siku zenye ziko mbele kuna faraja yenye utaona. Ukipitia matusi sahihi, manake kesho heshima itakuwa yako. Unapopitia mambo ya kukosa watoto, lakini kesho watoto watakuwa. Anna mamake na Samuel banaweza mwambia hauna mtoto, na kweli mwenyewe anaona kama hana mtoto, lakini kiunabii ndani ya future huyo mama si tasa, atazaa mtoto anaita Samuel. So sasa hivi unaweza kuwa hauna pesa, lakini kiunabii ahadi uko nayo ya kukuwa na pesa, ahadi ya kukuwa na nyumba umeshakuwa nayo, ya kusafiri imeshakuwa nayo. Kwa hiyo unatakiwa kujua tu time yangu sasa itaenea, hiyo mambo itaingia mikono. Leta mene zaidi ya pale, leta mene zaidi ya pale. Arabeto kifahasa. Kisha ndio anawaambia aseme muendelee mbele, msonge. Biblia iseme kama aliwaambia mrudi nyuma, never. Akamwambia msonge, msonge mbele. Kwa nini msonge mbele? Alikuwa anataka waambia sitaki huku kwenye mmezaraulika, mzaraulike tena, msonge mbele. Kwa nini wasonge mbele? Mtafsiri nzuri alikuwa anataka waambia kule mmekuwa watumwa, muda kukuwa watumwa imeisha, nataka sasa muanze ishi baraka. Kwa nini msonge mbele?
Mtafsiri nyingine alikuwa anawaambia hawa watu wamewaona sana muda mrefu, mmeishi nao sana, mnatakiwa niende wapatie ni waconnect na watu wapya. Niko naongea na mtu mmoja, marafiki wako wa kitambo kuna wakati wataenda, Mungu analeta wapya. Ninaongea hivi, kuna wakati mahali ulikuwa naishi, Bwana atakutoa na unaenda mwinchi yako ya ahadi. Sasa Mungu akamwambia Moses, weka fimbo juu. Akaweka fimbo, bahari ikafanya nini? Bakapita. Alafu huyu adui mkubwa sali fungua njia, huyu ye peke akashughulika na hawa wadogo. Sijui kama kuna mtu amenisikia. Sasa Mungu alipiga adui mkubwa, huyu mkubwa akashughulika na huyu mwingine mwana anakuja nyuma. Kuko hitaji moja Mungu akijibu, inajibu zingine zote. Weka makofi zaidi ya pale. Kuko viwango ya pesa ukikuwa nayo inajibu na hiyo nyumba unaombaka, na hiyo gari unaombaka, na hiyo shule yenyewe unataka watoto wasome, na hiyo masafari yenyewe kuna Mungu, yote inajibilika. Ambia jirani yako, Bwana jibu mahitaji yangu. Ambia sema, Bwana jibu mahitaji yangu. Mungu ajibu ile hitaji kubwa, hitaji kubwa. Ndio yenye Bwana ajibu, alete kazi yenyewe. Orabeke tobaradibayada. Kuna ingine kiwango kigusa ya pesa inajibu kila hitaji, kila hitaji. Yaani inashughulika. Njoo yenyewe Mungu anakia fanya. Mimi nasema njoo yenyewe Mungu anakia fanya. Kuna ingine upako ukikuwa nayo, hiyo upako inashughulika na hiyo magonjwa yote yenyewe inasumbua kwa kichwa. Leta mene zaidi ya pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakiwa hata kukuwa naogopa. Hapana. Hautakiwa hata kukuwa na mashaka na Mungu. Hapana. Kisha Moses akamwambia, Wamisri mnaowaona saizi hamutawaona tena. Aseme Wamisri mnaowaona saizi wenyewe wanawapiga vita hamutawaona. Oh my God. Mungu alitawaambia hata ama maadui wako na time, nao wako na muda, watapita, wataisha. So kama saizi wanaonekana, lakini mbele hawataonekana. Oh my God. Kama saizi sina nyumba, mbele nyumba itakuwa. Kama saizi sina harusi, mbele itakuwa. Kama saizi sina biashara, mbele itakuwa. Leta mene zaidi ya pale. Leta mene. Ele doberia lotapa. Mimi napenda Mungu sana. Moses. Nikamwambia Moses, kwa nini unaweza tuambia kama maadui tunaowaona hatutawaona tena? Jibu ilikuwa moja. Moses akaniambia, Prophet, ilibidi hao maadui wasionekane tena kwa sababu ni wakati ya kuishi baraka. Msinione tu leo sina pesa, lakini kesho, kesho anayejua ni Bwana. Oke pale tukarepa yepa. Wow! Alichokiandaa Mungu hakuna mtu anaweza kipinga, hakuna mtu anaweza kizuia, hakuna mtu anaweza kikataa. Mungu anapoongea ameongea, anapoahidi ameahidia, anaposema utasafiri njia imekuwa wazi, anaposema utainuliwa hakuna mwanadamu wa kupinga, hakuna mwanadamu wa kupinga. Oh! Niko na kuona unafika kwenye Mungu aliandaa utafika. Ninakuona siku ziko mbele ukiingia ndani ya ghorofa.
Ukiendesha gari yenye Mungu alikuahidia. Ninakuona muibada ya wazungu, ninakuona ukitembea Amerika na utashuhudia na kusema kwamba ni Bwana aliyaongea. Wakati ninapitia kipindi ya kudharaulika, usinipige vita, kwa sababu sitakufa na hiyo madharau. Kuna wakati Mungu ataimaliza. Ninapopitia kipindi ya mateso, usinidharau, kwa sababu itaisha, sitakufa nayo. Ninapokuwa single, hata kuongea mingi, Mungu ameandaa kunioa. Praise the mighty Lord. Praise the mighty Lord. Yote itapita, tutaingia mu mambo mapya. Habakuki akaongea, nitasimama kwa zamu yangu nione nini Mungu ataongea, nione nini Mungu atafanya, na nione Mungu atafanya nini kwangu. Tunatarajia, tunangoja msaada toka Bwana. Sisi hatuna familia zenye ziko ngambo na labda ziko kule hazitukumbuke, lakini tunasubiria Bwana aongee na watu ili watukumbuke. Oh, vile uko naiamini Mungu aitende, vile unaiamini Mungu aifanye, vile uko mtoto wa Mungu Bwana aitende, vile unaiamini Mungu aifanye. Niko na kuona mbele Australia, Amerika, Afrika nzima, ukiambia marafiki zako nilikuwa mumadharau, lakini Mungu ameniweka juu. Ninakuona siku ziko mbele ukieleza story yako na kusema kama uliwahi teseka, lakini Mungu amekupa maisha. Ninakuona ukielezea mandugu zako, nilikuwa single lakini Mungu amenipa mwanaume. Ninakuona siku ziko mbele ukishuhudia mkanisa na kusema Bwana amekuweka tu. Aliyekuwa na imani aipokee, aliyekuwa na imani Bwana ailete kwake, aliyekuwa na imani Mungu aitende. Wakuongea waongee, lakini tutaacha Mungu kwa kazi. Wakusema vibaya waseme vibaya, lakini tutaacha Mungu atende. Wakutudharau watudharau, lakini tutasubiri ahadi ya Bwana. Wakusema hatutaendelea aongee, lakini Mungu ataongea neno ya mwisho kwangu na kwako. Maneno yako haiwezi kuwa na mipaka mu maisha yangu kabla Mungu hataki. Hata kama uongee, Mungu ataongea. Hata mtu akudharau, Mungu ataleta neno ya heshima. Ninasema Mungu ataleta neno ya heshima. Katika ulimwengu ya roho ninaona watu watatu wanatarajia harusi na Mungu anaitenda kwao. Unaleta mbele, ninaona mbingu inakuwa wazi. Lupata paroteka aite panga pakile wapi. Ninaona harusi mkutano. Niko naona mkutano yenye kuko watu wako ndani ya harusi. Evite paromaita ermaiko temori ya bosa eruwete korimageto idepa erbika torabeta. Bwana lete mafuta yenye tata watu wanakusamini. Bwana lete upako yenye tata watu wanakukubali. Bwana kupake mafuta kwa uso. Imando kepala. Mungu anapoamua abadilishe maisha ya mwanadamu, hakuna mtu wa kupinga. Anapoongea ameongea. Hata uniloge namna gani, hata ufanye uchawi, anaposema nitaolewa, nitaolewa. Anaposema nitatumika, nitatumika. Anaposema nitasafiri, nitasafiri. Niko naona mtu mwenyewe alikuwa anafungiwa na mapepo, Mungu anamfungua. Ninaona mtu mwenyewe alikuwa na laana, Mungu anamsemea mema. Ninaona mtu mwenyewe alikuwa na vita, lakini inaisha. Nani angelijua kama Esther yatima atashipata oleo na mfalme? Nani angejua? Nani angejua? Nani angejua kama Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye mambuzi ziko mang'ombe? Nani angejua kama yeye ndio angeokoa dunia nzima? Nani angejua?
Nani anajua kesho yako? Nani anajua future yako? Nani anajua? Nani anajua kama wewe ndio utasimamia nchi ya Kenya kesho? Nani anajua? Nani ndio anajua kama wewe ndio utakuwa mfanyabiashara mkubwa? Nani anajua? Ile yote ni siri ya Bwana. Ile yote ni siri ya Bwana. Jifunze kuheshimia watu, haujue kesho ni gani. Jifunze kupenda watu, maana kesho Mungu ndiye anayejua. Jifunze kuongea vizuri na watu, atakaye kusaidia yamjua. Jifunze kupenda kila mtu, haujue nani atakuwa msaada kesho. Sasa unaweza jipata hapa Kenya, lakini kesho utajipata Canada. Sasa hivi unaweza jipata Umoja, lakini kesho utajipata South Africa. Dunia ni mzunguko. Basi kuone tu kama utaishia hapa. Uko na ahadi ya Bwana na saa itatimilika, wote wataiona. Nasema wote wataiona. Wakati mtu angali chini haonekane, lakini anapokuwa juu wengi wanamuona. Ukiweka taa chini haitaonekana, lakini ukiweka juu wote wanaiona. Nasema wote wanaiona, wote wanaikubali na wanaithamini, kwa sababu imepanda juu, imetoka chini. Wakati yote ungali chini, kila mtu anaweza ongea mabaya, kila mtu yote anaweza ongea vibaya, anaweza kudharau, lakini unapotoka hapo ukiwa juu, kila mtu anaongea mazuri juu yako. Ninaona siku ziko mbele jina yako inaongelewa. Ninaona siku zijazo watu wakiongea jina yako kama umefanya harusi. Naona watu wakiongea jina yako kama umekuwa na kazi mzuri. Hiyo nayo itaisha. Na hii madharau ninapitia itaisha. Hii magumu ninapitia itaisha. Hii kukosa pesa nayo itaisha. Na hii magonjwa yenyewe inanisumbua nayo itaisha. Na hii vita nayo itaisha. Hii kukataliwa nayo yote itaisha. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Magonjwa ikianza lazima iwe na mwisho. Matusi yakakuwa lazima iwe na mwisho. Vita ikikuwa lazima iwe na mwisho. Mtu wote mwenye anakupenda banaweza muletea vibaya vyako, lakini ile vibaya hata isikia, lakini anatembea na we na revelation, anatembea na we kwa ufunuo, anatembea na we kwa neno la Bwana, kwa unabii iko nayo. Nikiona unaniacha, Mungu hakukuita kwangu, hakukuita mu maisha yangu. Mwenye Mungu ataita, mwenye Mungu ataleta, ataniitika, atanikubali kinzi niko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe uko na tao wa mtu, alafu namwambia uko na watoto ngapi? Anakuambia wawili. Kisha namwambia sitakuoa. Hajatumwa kwako. Oh, ungali bikra. Hapana, si kwake bikra. Ah, mimi naenda. Hajatumwa kwako. Mwenye atatumwa kwako, hata uwe na watoto watano, hata hauko bikra, hata hauna kazi, mwenye alitumwa kwako atakuoa hivyo hivyo, kwa sababu ni wako, ni mbavu yako. Acha kuniambia kama unipendake, manake sijakuwa wako. Pana. Oh, nilisikia habari zako. Ulisikia habari zangu na wewe una zako. Na uko na zako. Na ukiona mtu abamwongeake hana nyota. Mtu wote mwenye iko na nyota lazima apigwe vita. Mtu wote mwenye iko na upako lazima apigwe vita. Mtu wote mwenye iko na kibali ya Bwana lazima apigwe vita. Mtu wote mwenye iko na utajiri lazima apigwe vita.
Hauna Mungu. Vita yako sikuonyesha kama Mungu amekuacha. Hiyo ni uhakika ya kuonyesha kama Mungu iko na mimi. Endelea kunipiga vita kwa sababu nina Mungu wa kumaliza vita. Endelea kunitusi, nina Mungu wa kumaliza matusi. Endelea kuongea vibaya, nina Mungu wa kuongea mazuri. Endelea kunitusi, nina Mungu wa kunipandisha. Endelea kunishusha chini, nina Mungu wa kunipandisha juu. Mtu wote mwenye atakuvumiliaka, Mungu alimtumaka kwako. Mtu wote mwenye atajuaka mabaya yako, alafu anabaki na wewe, huyo alitumwa kwako. Huyo alitumwa kwako. Oh, ulifanya makosa sana ndio maana nimekukataa. Wako mtakatifu, wao na yako vibaya, no suko na yako makosa. Urafiki si ni kuvumiliana, unyumba si ni kupendana, unyumba ni kusameana, unyumba ni kuelewana, unyumba ni kuelewana. Hakuna Mungu bila upendo. Hakuna Yesu bila upendo. Hakuna Yesu bila, hakuna ile nyumba yako bila upendo. Hakuna ile uchumba yako bila upendo kuonekana. Hakuna upendo manake hakuna relation. Upendo ikiwa, relation itakuwa sawa. Kusameana itakuwa sawa. Kukubaliana itakuwa sawa. Jikaze, hata kama umeshaumia roho, toa kwa roho, toa kwa akili. Hata kama mtu alikuumizaka, usidili na yeye, mwachie Mungu. Mungu atadili na yeye, alafu wewe ukuwe sawa. Ukiachia huyo mtu Mungu, Mungu mwenyewe atakuonesha kama usijilipishe kisasi, mwenyewe atajilipishia kisasi. Ni ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuwa na imani na Mungu. Jua ishi na watu. Jua penda watu. Jua heshimu watu. Na utaona milango itafunguka. We hawezi niambia kama hujui ishi na watu, manake kuna ingine pesa, ingine baraka hautagusa. Ile mimi nakuhakikishia. Kama haujajua ishi na watu, hata uombe sana, ingine milango itafungwa kwako. Kwa hiyo ukiomba sana, uhakikishe pia unaishi na watu vizuri sana, utaona matokeo ya Mungu. Lakini ukiomba sana alafu ukuwe na chuki na watu, milango yako itaendelea kufungwa. Baraka zimewekwa mikono ya watu. Unapowaishi nao vizuri na kuwaheshimu, njia zinafunguka. Ile kitu yenyewe unahitaji iko mikono ya mtu. Ile nyumba yenyewe unaambiaka Mungu iko mikono ya mtu. Hiyo visa yenyewe unataka ifunguke iko mikono ya mtu. Ishi na watu vizuri, Mungu atagusa huyo mtu na huyo mtu anakufungulia mlango, unafika kwenye haungefikaka. Nikakuambia hivi na nikahubiri hivi, usidharau mtu wote mwenye anakuzidia relation. Usidharau mtu mwenye anakuzidia kipawa. Usidharau mtu mwenye anakuzidia pesa. Hiyo ni milango yenye inaweza kusaidia. Bwana asifiwe. Ni kama nimeshauria mtu mmoja. Hata huko ndani ya gari ya bisi matatu, jifunze kuishi na watu. Ongea na ule neighbor vizuri. Mwambie neighbor nyumbani ni wapi, unaishi wapi na unafanyaka nini. Anakuelezea na umuelezee. Peana namba na anakupea yake. Haujue kwa nini Mungu ameruhusu mpatane kwa gari. Mnaweza patana kwa gari leo, lakini Baada ya miezi 3 mtapatana kwa restaurant, mtapatana Amerika nyie. Uko naweza ishi na watu wote wenye unaweza kukutana wako fasi moja. Yaani unapata watu wako kwa ndege, wako kwa gari, wako kwa kanisa. Hiyo mavikundi jikaze uishi nao vizuri. Haujua nani atakufungulia mlango. Hapa kumeketi watu wenyewe wako na ahadi za Mungu hapa. So saa hizi unaweza muona hapa, mwaka kesho hutamuona hapa. Utamuona mwingine hichi. Na sasa kwa kule anaweza kuwa msaada kwako. Haiko sisi tuko nakusanyikia kanisa moja ndio tuna ahadi moja, hapana. Haiko kwa sababu tuna pastor mmoja, tunaombea church moja, ndio tuko na ahadi zenye ziko sawa sawa, hapana. Jikaze. Penda watu. Onesha upendo wa Yesu. Acha kukuwa mkali mkali saa pilipili. Penda watu vizuri, ongea na watu vizuri. Salimia watu. Namna gani tunaweza kuwa tunaomba nafasi moja hivi alafu mnapatana tu kwa njia, unapita mwingine anapita. Salimia ya taa, mama jambo, dada jambo, kaka jambo. Bwana asifiwe sana. Si mimi unaweza nipata mnjoko natembea na miguu labda na niko na fare. Kumbe wewe uko unatembea na miguu jua una tu fare. Alafu mimi nakusikilia huruma, mimi nakwambia uende na gari. Mimi nakupa 200 100 nakusaidia. Ambia jirani yako jifunze kuongea na watu. Mtu mwenye kona akili timamu, mwenye amefunzwa, hawezi kuwa na tusi pasta wako. Hawezi kuwa na tusi mtumishi mwenye anakuombeaka. Akili yako ndio haiko sawa. Kutusi mtumishi ni kutusi Mungu mzima, Mungu mzima. Kila mikono yote yenyewe ishakuombea, unatakiwa kufunga mdomo. Awe na yake makosa, awe na yake mazuri, hautakiwi kuongea hiyo mambo. Mtumishi wa Mungu anabaki mtumishi wa Mungu na hautamubadilisha na hautaingia kwa nafasi yake. Hata saa hizo nipate niko nakunywa pombe mfano. Usifikirie hiki kipawa Mungu atakupea. Ile mimi nakwambia, hata unipate niko nakunywa pombe au niko napigana, kipawa yenye Mungu alinipa itabaki yangu. Ile lazima ujue niliitwa. Ule pasta wako aliitwa, hata kama ujue mabaya yake, aliitwa, alichaguliwa. Na kabla aitwe, Mungu alikuona wewe, alafu Mungu akakuacha mimi akanichagua. Wewe unafikiria juu umeongea ndugu yako vibaya, njoo neema yako utaichukua. Hata uniongee vibaya, upako yangu ni yangu, haiko yako. Na haiko juu umeongea mingi ndio Mungu atakupa, hatakupa, itabaki tu kwa. Hata mtu akuloge afanye nini, nyota yako itabaki yako. Kama Mungu alisema utainuliwa, utainuliwa. Mimi nilikwambia hivi, hakuna neno yenyewe inaweza kuwekea mipaka kama Mungu anataka, hakuna. Hawa wote wenyewe wameinuliwa walikuwa na vita, lakini Mungu alisema hiyo vita isha, milango ikakuwa wazi. Si mimi nakwambia, so, wewe mwenyewe unajua kwa familia yenu kuna mizimu, kuna mapepo, kuna wachawi, lakini itika ukatae, utainuliwa. Itika ukubali, utaolewa. Itika au ukatae, utakuwa na gari na utasafiri. Nani alikwambia kama vita yako iko juu ya Mungu? Nani alikwambia kama hao wachawi wako zaidi ya Mungu? We, Mungu anaogopa dunia nzima. Hii vichwa yote, miguu yote nyo unaona inazunguka Nairobi, inatembeza pikipiki, ingine inatembea kwa miguu, ingine iko fasi ya kibanda inauza nyanya, yote inaogopa Mungu, yote inatii. Ndio Biblia inasema na kila goti litakunjwa na kukiri kama Yesu ni mfalme. Na ile imbwa ya ule mchawi yenyewe inakuwa nakusumbua, naye anaogopa Mungu. Mimi namuita imbwa. Tena mimi nasema ni umbwa ule mchawi mwenyewe anakupiga vita, ni umbwa asikie. Naye iko chini ya mamlaka ya Yesu. Hakuna mtu anaweza inuka juu ya Mungu, haiko na hata kuwaka. Kwa hiyo wewe ukikuwa na Mungu vizuri, Mungu atadili nao wachawi wote. Mimi nishakwambia wewe tu dili na Mungu poa, muwe marafiki, chunga tu Mungu wako vizuri. Mungu atadili na hizo takataka zote zinakusumbua. Weka makofi kwa ajili ya Bwana.